Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea tafsiri ya sura Taha na jana tulisimama katika aya ya 49 na aya ya 50 ya sura Taha, aya zenye kusema audhu billahi minash shaitani rajim, qala faman rabbukuma ya Musa, qala faman rabbukuma ya Musa, akajibu qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Naam, hili ni swala na hili ni jawabu. Baada ya kuelezea Musa, tumetumwa kwa Mola wako, tena basi waache Bani Israili wala usiwaadhibishe, na tumekuletea dalili za kutosha, miujiza hapa kutoka kwa Mola wako. Wewe sio Mola, usidanganye watu. Min rabbika. Na kama unataka salama yako, wassalamu ala man ittaba alhuda. Hutaki, hiari yako. Inna qad uhiya ilaina anna aladhaba ala man kadhaba wa tawalla. Tumeshushiwa wahi na tumefahamisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukuambieni kwamba adhabu ya Mwenyezi Mungu ataipata yule mwenye kukadhibisha. Watawalla, akageuza uso wake, akakanusha, akapuuza, akakataa kufuata. Watawalla. Sasa kaona haya maneno mazito, anakimbia swala, hataki kuendelea katika topic ile ile, anageuka huko. Haya sasa we ila rabbika ile na mara mbili kaitaja inna rasula rabbika biayati min rabbika. Ha, huyu rabbika ya rabbika, mola wako, mola wako we Firaun. Musa anasema unaambia mimi mola wangu, kwani hajui kama mimi mola hapa, ana rabbukumul a'la. Tazama jeuri, wala hayuko tayari, inadi yake na kupinga kwake na jeuri zake, hata kujibu kwanza, hebu niambieni huyu Rabbi ndo nani? Mola wangu wewe mnasema nyie mlezi wangu, mola wangu mlezi ni nani? Ilikuwa aseme man rabbi ya Musa, niambie nimfahamu uzuri. La, jeuri, mimi simtambui wala sitaki kumjua. Akashika pale paqala faman rabbukuma ya Musa, haniambieni huyo mola wenu wewe na Harun ya Musa. Qala, akasema rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Hajataka kwenda kwenye maudhu ya rabbuna nana, lakini kataja jambo ambalo na Musa yeye mwenyewe Firaun anashindwa kufanya. Hal Firaun anaweza kama anachofanya Mola huyu, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada? Hawezi taban. Amesema Musa, qala, akasema rabbuna, mola wetu mlezi, alladhi a'ta kulla shay'in, yule ambaye aliyekipa kila kitu, khalqahu, kila kitu kalipa nini? Umbo lake, umbile lake. Alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, kila kitu amekipa maumbile yake, umbile lake, kila kitu, kila kitu inaweza kwa kitu cha ukamilifu na sehemu parts ya kitu kimoja, lakini kila kitu ma siwa Allahu khalqun wa shay'un, ukimtoa Allah basi vyote ni shay na vyote vitu kitu, yani kulli shay shay, hata binadamu. Naam, hata binadamu. Alladhi ata kulla shay'in khalqahu, kila kitu amekipa nini? Umbile lake, hajaikipa tu basi, thumma hada, akakiongoza chochote. Wewe tazama ongoza. Tulikuwa tunazungumzia aya hii jana, nimesema kwamba nini Mwenyezi Mungu asema, tukazungumza habari ya pua, tukazungumza habari ya macho na kope, namna gani zenye kuhifadhi macho na tukasema na nyusi Mwenyezi Mungu amempa mtu, tukalinganisha baina hii na wipers za nini za gari, uliowacha masaa tu sio masiku.
Gari alafu tazame vumbi lilojaa kwenye kioo. Lakini Mwenyezi Mungu kajalia nyusi, hiyo tukasahau kutaja nini, na kajalia machozi. Machozi ndio maji yake ya wipers yale. Atia maji nasafisha mchanga wote unatoka vumbi. Basi machozi yako yakitoka nasafisha macho. Macho wengine macho yao yanakuwa makavu na wanaumwa macho, bwana katumia Optrex au dawa yote utie machoni. Tayib, lakini tukitazama maudhui hii, maudhui ya kwamba kula shay Allah alladhi rabbuna alladhi qala fa rabbuka ma Musa qala rabbuna, Mola wetu mlezi, yani sio mimi na Haruna tu rabbuna na wewe umo pamoja, sote sisi tunaposoma sisi alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu anatufundisha katika sura adham sura katika Quran, adham sura. Kwa wewe binadamu unataka adham sura nini? Unataka upate hidayah kwa Mwenyezi Mungu, unataka msaada kwa kupe kila kitu cha kuendesha maisha yako. Ndio kwa maana ikaja nini, ihdina sirata almustaqim, iyyaka na'bud, ni wewe tu tunakuabudu, iyyaka nasta'in, na wewe ndio tunakutaka msaada kila kitu tunachukua kwako. Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu akasema, ayuha nasu antumul fuqara ila Allah, nyinyi mafakiri hamna chochote ila Allah, wallahu peke yake huwa alghani walhamid, ndio aliokuwa mkwasi anajitosheleza kwa kila kitu na mwenye nini kustahiki tahmid, kusifiwa. Lakini kabla hapo akasema semeni kwanza, kabla hujaomba semeni alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru sifa zote za Allah kwa sababu yeye nini, Rabbil alamin, Mola na mlezi wa alamin, wa kila kitu. Hiyo neno alamin inaingia kila kilichoumbwa, kila kilichoumbwa, na huwa Rabb. Kwa hivyo viwili tunaweka katika hisabu moja, vilivyoumbwa vyote, ikiwa vyenye roho, visivyo na roho, vyenye kuonekana, visioonekana, kila kitu katika ardhi, katika mbingu, katika nini, popote pale, pepo, janna, kila kitu, arsh, vitu vyote hivi ni maumbile aliumba Mwenyezi Mungu, na yeye ndio mwenye kuvitazama, huwa Rabbul Alamin. Na alhamdulillah kwamba ndio yeye, sio mwingine, sio Firaun. Ndio kwa maana inastahiki alhamdulillah. Anatufundisha mwenyewe katika adham sura, sema alhamdulillah rabbil alamin, anastahiki alhamdu wallah. Kwa nini? Kwa sababu yeye rabbil alamin, Mola na mlezi wa kila kiumbe, na alamina ulimwengu, ulimwengu wa kila aina, ulimwengu wa binadamu, ulimwengu wa wanyama, ulimwengu wa ndege, ulimwengu wa wadudu wadogo, ulimwengu wa visiokuwa na uhai, nyota, jua, nini, yote yote alamina nacho, na yeye ndo Rabb. Kwa hivyo unagawa sehemu mbili tu, vilivyoumbwa shay, kuli shay, na aliyeumba huwa Allah, na wastahiki alhamd, alhamdulillah. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, aliyeipa kila kitu, kila kitu maumbile yake, umbile lake, akaja hajaiacha hivi, thumma hada, thumma hada. Na wanafasiri sana wanapiga mfano wa karibu kabisa, mtoto anazaliwa sasa hivi, anatoka tumboni mwa mamake, akisogezwa tu kwenye chuchu, mbio mbio analikimbilia, ananyonya pale pale. Kitu gani? Nani aliyempa ujuzi ule kwamba kimbilia utafute chakula chako kwenye umbilical cord, katika nini uzi uliokishakatwa? Sasa hivi hakuna tena kula kwa njia tumboni, sasa hivi unakula mdomoni moja kwa moja. Sekunde ile ile anatoka, anapiga kelele mtoto, anasogezwa kwenye ziwa, ananyonya hapo hapo. Naye alimfundisha. Halafu mtizame mtoto, mchukue mtoto kisichokuwa cha alichokitaka Mwenyezi Mungu katika hidayah hada, ndio hiyo maana thumma hada, kisha kaongoa. Mpe mtoto chupa ya Pepsi, mtie na mrija, mwekee mdomoni, atahangaika na mrija wala hatonyonya hata siku moja, atanyonya moja kwa moja, thubutu mpaka azoee. Tupokuja sulfa, kumbe kifanya hivi napata tamu ile, ndo anaanza kujifunza baada ya miezi mingapi? Au uongo? Miezi kadhaa, kama si mwaka tena au zaidi. Lakini chakula chake alichoambiwa na Mwenyezi Mungu chenye kila kitu, hata yale maziwa anokuja akanywa, yana more hygienic kuliko hata maziwa ya SMA na S26 na maziwa ya unga ya kutengenezwa. Anasema halafu tazama alaka baina ya mama na mtoto baada ya kuzaliwa tu, namna gani yale mapenzi yalikuweko baina ya mama kwa mtoto wake. Wallahi tone moja ya mapenzi yale hana baba kama alikuwa nayo mama kwa kiumbe kile alichoumbwa, na ile namna gani ilipokuwa mawasiliano baina ya huyu na huyu makubwa sana. Wallahi safari moja niliona jambo la kustaajabisha, tadhhiya ya mama namna gani anavyojitolea, taabu anaoipata. Mwenyezi Mungu amempa hidaya ile kwamba nini, thumma hada, kwamba huyu madhara umemzaa, nimekuachia jukumu kubwa juu yake. Katoka paa kaingia katika mto, kitoto cha paa kinakwenda mbio, mama mtu yuko nyuma ana habari, akishaingia kwenye maji, mara naona chuma kinakuja kule, mamba. Wallahi aliruka kwa mbio mpaka afika katikati akasimama. Ni ile mimi, lakini mtoto umri. Akaja nani mamba yule akambaka mama kamla. Huyo mtoto akavuka kule atafuta mama amuone, lakini kamsevu mtoto kwa ajili. Hebu tazama namna gani ile hidaya. Halafu baadaye tuache ulimwengu mkubwa unaotazama juu, we universe yote, yani sehemu ndogo ya mbingu ya dunia tunaona sisi kwa macho yetu. Wewe usiende mbali, wa fi anfusikum afala tubsirun, jitazameni nafsi zenu tu kabla hujaenda pote huko. Wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsirun. Hebu niambie, akamata kalamu uandike sehemu kila sehemu katika mwili wako ambayo inahitajia nini, kwamba kazi iliyopewa sehemu ile muhimma, mission gani ya kufanya. Tumeelezea pua, tumeelezea sikio hatujasema, lakini tumesema macho na machozi yanatoka kusafisha, ndo maji ya wipers ya nini za gari, au sio? Na tumesema lakini wewe tizama specialization ziko ngapi katika mambo ya medical tu hii, katika matibabu binadamu anajipenda bwana, manake tena hakuna kuingiliana katika mambo ya matibabu. Kila mmoja anasoma kitu in particular kwa sababu aende deep katika jambo lile, na ndio kwa maana leo utaona madaktari wa kila aina. Kuna madaktari wa ENT, masikio, pua, ear, nose, throat, utaona madaktari ya nini wa meno tu, madentist hao. Utaona madaktari wa moyo, macardiologist, utaona madaktari wa watoto tu, pediatrics, katika section pediatricians, utaona madaktari wa mafupa tu, mifupa hii orthopedics, utaona madaktari wa wanawake na uzazi, ma obstetricians na magynecologist hao. Utaona madaktari wa kudeal na nerves na brain na spinal cord, hao ndo the most highly paid hao, neurosurgery, katika field ya neurosurgery yenye kuhusu nerves na magonjwa ya nini, kupoteza akili na nini, mishipa nerves, nervous system. Kwa hivyo ukitizama madaktari wa kila aina, kila aina, kuna madermatologists wa ngozi, kuna kila aina madaktari chungu zima. Halafu kila mmoja na takhasus yake, specialty yake. Unakwenda kwa general practitioner, kasomea general, GP, anaku unakwenda kwake anakuambia la, hao ndio wanakutizama mwanzo, la wewe ninakuhawilisha kwa daktari anayehusika katika sikio linamuuma sio kitu gani, la nenda kwake, ana zana za kutosha, anajua kila kitu, kasomea zaidi katika deep. Kwa hivyo kenda deep katika jambo lile. Kwa hivyo kila mmoja anahawilishwa transfer tu sehemu ya kadha kadha. Wewe binadamu na wewe unahitajia aina chungu zima ya madaktari kwa kila sehemu yako ya mwili, mambo batinia, mambo ya tumboni, ndani. Subhanak ya Rab, subhanak ya Rab. Ndio kwa maana hapo tunaposoma fi anfusikum afala tubsirun, hamuoni? Tubsiruna bilaql, katika nafsi zenu tazameni namna gani wakumbenda, kila kitu kina umuhimu wake. Wewe chakula ndio chakula, kakipangia kile chakula tu kina umuhimu wake, kwamba kina kila aina, kuna mineral source ndani yake, kuna vitamins, kuna proteins, kuna sijui nini.
Na kila moja katika chakula kuliochanganya ukakipika wewe ukakitia mdomoni, from the moment inafika kwenye mdomo tu kwanza una masticate kwanza, unachambua chambua, unakatakata, yale mate uliowekewa pena starch yote pale pale inageuka sugar. Starch plus water unapata sugar. Inakaa sugar inatakikana, starch inatakikana wapi? Sugar sasa inakwenda katika mwili kwanza, tumbo inakamata inabeba, halafu inachukua sehemu unayotaka, inaacha, inapita nyingine, inakwenda katika liver, inakwenda katika kidney, inakwenda katika kutoka kusafisha. Mdomo mmoja unatia chakula vizito, vigumu na vikavu na maji maji, lakini kila mmoja yapita njia yake, maji yatoka njia yake, vizito vinatoka njia yake, wasted visivyotakikana lazima vitoke, tupwa nyuma, kutoa katupe kwa usitizame. Mwenyezi Mungu kakuachia uone mgonjwa, lakini usione choo chako. Yote takrima min Allah, namna gani kutukirimu. La wallahi, maudhu jawabu aliopewa Firaun hapa, qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, ameipa kila kitu umbile lake, thumma hada. Tayeb, halafu leo tazama, subhanallah, Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura Ibrahim na katika sura nyingine, sijui Nahl au Hijr, wa atakum min kulli shay'in ma sa'altumuh, hamna shay'in, wa atakum min kulli ma sa'altumuh. Aya inasema wa atakum min kulli ma sa'altum, amekupeni kila mlichokiomba. Si lazima useme ya Rabbi nipe hichi na hichi, lakini ma sa'altumuh, kwa hivyo mwili wako unahitajia, kwa sababu unahitajia katika maisha yako. Lakini wengine wakasema la, qiraa ya pili sahihi pia, wa atakum min kullin, unatia kasratain, amekupeni katika kila kitu, yani kulli shay. Wa atakum min kulli ma sa'altumuh, ndio qiraa hasa tunaisoma. Lakini pia qiraa nyingine wa atakum min kullin, min kulli shay, manake ma sa'altumuh, hamjaomba nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu amekupeni. Kwa hivyo moja ma sa'altum mlioviomba, na moja ma inaleta maana wala hamjaomba kakupeni. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, hisabuni neema Mwenyezi Mungu uweze kuzihesabu. Kwa hivyo hal tunauliza sasa, binadamu anaingia katika maumbile shay, katika shay tunasema kitu. Kwa hiyo binadamu unasema mimi binadamu bwana, kwa hivyo mimi siwezi kwa kitu bwana. La, Mwenyezi Mungu akasema nini? Akasema katika nini? Allahu khaliqu kulli shay. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Kila kitu asiyekuwa Allah inaingia katika shay, hata binadamu na hata binadamu. Wallahu Allahu khaliqu kulli shay. Tunasoma katika Zumar, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Na yeye ndo mlinzi wa kila kitu anakitazama na kukiongoza na kuena. Lahu maqalidu samawati wal ardh, lahu maqalid, funguo zote za mbingu na ardhi anazo mwenyewe. Subhanaka ya Rabb. Sasa swala jingine linakuja sasa, ikiwa vitu vyote vinaingia katika shay na binadamu anaingia, je, Allah anaingia kama ni kitu? Astaghfirullah. Haya, maanake watu wanakwenda katika hoja, anapoikuta aya inasema nini? Qul ayu shay'in akbaru shahada, qul ayu shay'in akbaru shahada, kitu gani kilikuwa na ushahidi mkubwa zaidi? Qulillah. Sema Allah. Hal wenye kufasiri hivyo wametia Allah kwamba ni shay pia? Na huko kasema kulli shay nini, nini, Allah khaliqu kulli shay. Lakini sasa wasome haya yote ili ujue kwamba Allah haingii katika shay. Ndio unaposema qul ayu shay'in akbar shahada qulillahu shahidun baini wa bainakum. Allah shahidi kuweza kuambia nini kile nini shahada ilikuwa kubwa zaidi katika hivyo vitu. Kwa hivyo hapa aya inamtoa kabisa katika shay Allah na ukitizama asasi ya ilmu yote swala kwanza, al-Fir'auna alladhi yad'i al-uluhiyya, anaifanyia Mungu anaweza kutoa kuipa kila khalqi na hii, alafu thumma hada akaipa uongofu akakiongoza la taban. Na vitu vyote asasi ilmu, msingi wa ilmu yote katika kutizama ulimwengu namna gani ulivyokuwa munadham, ulivyopangika hasa.
Kila kitu kinajua duty yake, kila kitu kinajua masuli yake. Naam, anapotazama mtu akatupa jicho juu, ma tara fi khalqi rahmani min tofauti, huoni makosa lolote ukagundua katika maumbile ya mwingi wa rehema tofauti abadan. Ukitizama mshikamano wa vyote hivyo vilivyokuweko juu, ukitizama mpangilio, ukitizama maumbile yake, ukitizama umbali wake, ukitizama ukubwa wa vitu unavyoviona juu, above the space, katika space huko anga la juu kabisa, ukitizama mwendo, ukitizama uwezo, wewe tizama juu uwezo wake vipi. Wallahi binadamu atafanya energy, taka yote kila aina, mpaka atomic energy na kila all types of energies akakusanya zote, basi hata 1% ya taka ya jua haiwezi kufika, au sio? Wala si chochote. Na ndio kwa maana ikifika usiku watu wamewasha kila taa, mji unanawiri, unang'ara, unaonea kiza ndio unang'arisha. Haya, jua likipanda taa zote zinazimwa. Kwa nini? Khalas, Allahu nuru samawati wal ardi, kenge nuru ya Mwenyezi Mungu, kila kitu hakina maana, au sivyo bwana? Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo mtazamo tu mdogo tu, na ndio kwa maana maulama wakubwa wakubwa wako katika nini, kutizama ilmu falak, wakasema hii nidhamu iliyokuwepo, kila kitu kinakwenda kwa mpangilio na nidhamu kamili, imewashughulisha maulama kila aina na kutafuta siri za kauni, universe, na wanakwenda wanagundua mambo, na Mwenyezi Mungu kaambia, naam, sanurihim ayatina, sanurihim ayatina fil afaq, waende upao macho yao katika kila afaq, umbali wote katika space, waende outer space, wa fi anfusihim, sio huko tu, rudini na karibu yenu, wa fi anfusihim, katika nafsi zenu, kama tulivyoeleza mwanzo, afala tusiruna fi anfusikum wa fi anfusikum afala sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim. Kwa nini yote anafanya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu amebainisha kila kitu, hata yatabayana lahum annahu alhaq, hata yatabayana lahum annahu alhaq, ibainike kwamba hii ni haki. Naam. Kwa hivyo na kila anapokwenda wakachunguza inawarejesha kule kule. Mtu wa desert huyo karne 15 nyuma asijua kuandika wala kusoma, wanakupeni maneno wenyewe mnazubaa. Haya maneno naam, naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu binadamu kwanza amekirimiwa na Mwenyezi Mungu, al-insanu mukram, amekirimiwa. Na ingelikuwa hajaukirimu binadamu basi usingelifikia ulipofikia. Waman yuhini lahu fama lahu min mukrim, waman yuhini lahu fama lahu min mukrim. Katika sura Hajj tunasoma yule Mwenyezi Mungu anayemdhalilisha basi hana wa kumkirimu na kumpa heshima na kumtukuza. Binadamu, laqad karramna bani adam, tumemkirimu kwa sababu viumbe vyote vingine, hasa ukitazama wanyama tofauti na binadamu. Alinsanu kama Mwenyezi Mungu kamjalia fitra, maumbile yake, na pia kamjalia nini, risalat, analetwa risala kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumwongoza, risala na wajumbe rusul kwa ajili ya kumwongoza. Ama wanyama hakuna mitume wala nini, kawekewa vile namna gani vya kujitetea na kuishi. Yule mwenye kutafuta prey wanakaa wanajua namna gani wa kuwinda, na yule ndo anaeliwa anajua namna gani ya kujikinga na kukamatwa na kuuliwa. Kwa hivyo kila mmoja kampa nini, kampa muhimma yake, ata kula shay'in khalqa. Naam, na ndio kwa maana anatuambia tuangalie. Hebu Mtume Muhammad aliishi wakati ule, anasema kama hizi aya, khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha, ameumba mbingu bila nguzo ambazo mnaweza mkaziona. Abadan, maneno mazito. Wayumsiku samaa an taqaa ala al-ardh, anazuia mbingu zisije zikadondoka juu ya ardhi, illa biidhni, pale idhni yake ikitoka, yala mlipuko mkubwa tena taqa inshallah, pale anapotaka mwenyewe. Aliposema pia katika Surat Fatir aya 41 anasema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Hebu tizama Hii tazula peke yake miujiza. Aya 41, inna Allah, hakika Allah, yumsiku samawati wal ardha, anazuia kwa gravity, kwa chochote unachokijua wewe haya, lakini kwa kwamba yumsiku samawati wal ardha, na ardhi anaizuia antazula, visije vikang'oka vikaondoka vikadondoka vikaenda popote pengine, au sio? Ndio kwa maana ulimwengu wote umekamatana na power gravity ya wewe. Ukitazama ardhi yetu inakamatwa na jua, na jua letu linakamatwa na nini na galaxy ya nini za solar system zote hizi, na galaxy imekamatwa na, subhanallah, muntazim, kila kimoja kimekamata, kimeshikamana kama body, one whole body, kama mwili wetu unavyoona kila kitu kimeshikana pamoja. Kadhalika ulimwengu wa juu hivyo hivyo, zote zimekamatana zimeshikana kwa power Mwenyezi Mungu aliziumba kwamba ziwe kitu pamoja muntazim, kwa kila kimoja kinakwenda kwa njia yake na spidi yake, na hakuna kugongana, hakuna chochote. Ingekuwa fawdha hapa, tugonga migongo tu ya kila aina. Basi aya hii inasema nini? 41 katika Fatir, inna Allaha yumsiku samawati wal ardha an tazula, visije vikang'oka vikaondoka. Wala inzalata, wallahi, kwa mtu asiokuwa na ilmu asiyejua miaka yote nyuma iliyopita, karne 15, anaweza kusema sije mbingu zikadondoka juu yangu, lakini hawezi kufikiria si ardhi ikang'oka hapo tulipo. Anaweza kufikiria hiyo ikang'oka ndio wapi? Kwa sababu wewe tazama nje ya mbingu, nje ya ardhi, utazame kwamba wote na ardhi miongoni mwa hilo uko ndani. Wala inzalata, yani samawati na pamoja na ardhi yenyewe. Tazama hii, huwezi kujua hata shoti uwe na ilmu ya ilmu alfalak na nini ukaweza kulielezea jambo hilo. Unafikiri zingelidondoka hizo? Wala inzalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi, hakuna kuweza kuzuia baada yake Allah. Khalas, mlipuko mkubwa sasa. Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo unapozungumza masala kama haya, hii aya ukaitazama tena, qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, maf'ulun bihi ziko mbili, kulla shay na kuna khalqa. Kama utaitanguliza rabbuna alladhi a'ta khalqahu kulla shay, mpo hapo, rabbuna alladhi a'ta kulla shay, kila kitu amekipa nini? Khalqahu, maumbile yake, umbile lake, kila kitu. Lakini ukisema rabbuna alladhi a'ta khalqahu, itakuwa Mwenyezi Mungu ameipa au amewapa khalqahu viumbe vyake vyote, kila shay amewapa kila kitu, viumbe vyake amewapa kila kitu, yani ataa min Allah kwa viumbe. Lakini hapa kila kilichoumbwa kakijalia kazi yake na kakipa hidayah ambayo inaleta maana zaidi hivyo ilivyo, kwa sababu mara nyingi unaweza kuparaganya sentence ikiwa kuna mafuulu mbili, object mbili, moja ukaitanguliza mbele ya pili, lakini lazima maana inakuwa inabadilika. Lakini hal waliokwenda katika kwamba kila kiumbe alichoumba amempa anachotaka, kama kule waatakum min kulli ma saaltumu, sio amekupeni kila omba. Lakini hapa kama utaichukua kwa maana kwamba rabbuna alladhi a'ta khalqahu, ye Mola ndio aliwapa viumbe vyake wote, kila shay, amewapa kila kitu, kinyume na ile maana tuelezea na wengi walivyoelezea, rabbuna alladhi a'ta kulla shay, kila kitu ameipa nini? A'ta khalqahu, ameipa umbile lake special, sikio namna lilivyokaa, pua namna lilivyokaa, mdomo, ulimi, kila kitu Mnyama namna gani, shepu, utaona shepu za kila aina, sura za kila aina, rangi ya kila aina, kila kitu Mwenyezi Mungu kaumba kwa miujiza. Anakuonesha power yake, anakuonesha uwezo wake. Hajaumbwa ovyo ovyo. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, tafikiri imeumbwa tu ovyo ovyo tu, njoni sulfa tu imekuja hivi. Wa annakum ilaina la turjaun, la abadan, imeumbwa kwa ajili kwa siku moja mtarudi kwake. Inshallah tutasimama hapa katika maana hii aya, tutachomoka hapa tena kwenda katika aya inayofuatia kwa darasa ijayo inshallah. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam.